Wakazi wa mtaa uitwao Block 10 huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu wanaishi kwa hofu kufuatia mbwa koko zaidi ya 50 wanaohangaisha. Inasemekana kwamba mbwa koko hao walimuua na kumla mama mmoja hivi karibuni.
Mbwa ambao kwa wengi hapa Block 10 mjini Eldoret walionekana kutokuwa na hatari yoyote kwa wenyeji walipoanza kuonekana, baadhi wakifikiria kuwa huenda usalama wao ungeimarishwa.
Na sasa imekuwa hatari kwa wanakijiji hapa. Saa hii hapa hivi penye tuko tunasikitika kwa sababu mama gogo mwenye alikuwa anaishi hapa kwa kansela alishambuliwa na zile maumbwa usiku ya Jumamosi, asubuhi on Sunday tukapata mwili hapa imekulwa beyond recognition.
Wakazi wa mtaa huu wakishangazwa pakubwa baada ya mwili wa mama mmoja kupatikana ukiwa umetafunwa na mbwa kwa kiwango kisichotambulika.
Sababu hatuwezi kuvuka kitu, hatuvuki ng'ombe, hatuvuki kondoo, hatuvuki kuku, kwa sababu kama mambo masiti kwa mlango kila wasa bila alikula hiyo gogo. Gogo alikuwa gogo mkwana sana.
Omba kama waweke dawa kama zamani, umbwa ulikuwa nauliwa kama ukiripoti kwa veterinary wanakuja wanaleta dawa wanakuja, lakini siku hizi sijui namna gani, sijui nasikia hawaui umbwa ama namna gani, kwa sababu hii ni hatari kwa binadamu sana hapa.
Kisa cha kwanza kushuhudiwa hapa, kwani mwaka jana waliwachwa na watu waliofurushwa kutoka shamba moja la serikali. Mkazi huyu pia anakadiria hasara baada ya mbwa hao kumshambulia na kumla ng'ombe wake.
Waangamize hizi umbwa, maana tumeona wengi hii maumbo wengi hawana wenyewe, na kama hawana wenyewe tungeomba tu waue, hakuna otherwise.
Leo pia mahabusu waliokuwa wamefika eneo hilo kuvuna mahindi ya idara ya magereza walijipata babaya. Kwa chifu wa eneo hili Kemei Sitienei, tahadhari ni kwa wakazi kuwa makini wanapotembea majira ya usiku. Pia amewaonya wale wanaoachilia mbwa wao wakizurura ovyo kuwa watachukuliwa hatua. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.